Unaona jinsi ambavyo mabadiliko ya wachezaji 7 kutoka katika mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold.
Elie Mpanzu anaonja ladha ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara ya kwanza kikosini na Melis Medo. Mwanzoni wakati msimu huu unaanza hakuwa na nafasi ya kucheza Mohamed Musa.
Kaigusa kidogo ile kwa Elie Mpanzu, nzuri sana ile. Mavambo Shomari Kapombe, Mavambo anapotea. David Charles, Mpanzu, Elie Mpanzu,
Kudribo, tazama hii hapa, Mpanzu mwenyewe aliweka kwa Debora Fernandes, Kapombe akaiweka kwa Debora tena, zilipigwa pasi, zilipigwa vocha, utulivu wa kiwango cha flyover. Debora Fernandes Mavambo,
Mambo Elie Mpanzu wanakataa Kagera Sugar, lakini bado mali anayo Elie Mpanzu, anaiomba Mavambo, kapewa Elie. Oh, hehe. Mpanzu na boli jaribu kwa chapu nzuri sana ile, kamata mlinda mlango Ramadhan, mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwa upande wa mchezaji huyu mpya wa Simba Elie Mpanzu.
mchezaji mkubwa, hana zile zanahitaji muda. Elie Mpanzu bonge la pasi, ali drop ule mpira wakati anaonesha vitu, anaonesha kwa nini Simba walimuhitaji zaidi, na anaonesha ni mchezaji wa aina gani. Ni dakika 9 tu, ni kama mwenyeji hivi.
Awesu Ali Awesu, Hija Shamtelida, hatimaye Simba wamefaidika kutangulia. Elie Mpanzu kwenda kukaa mzuri, Majasi wanajichanganya wenyewe Kagera Sugar. Elie Mpanzu sasa, Elie Mpanzu unacheza mpira unaondosha kwenye hatari Kagera.
Pili Charles Luwende ndio mchezaji ambaye amecheza ligi kuu kwa muda mrefu zaidi ya wote.
Elie Mpanzu, pasi imekuwa na kasi mno kwa Shomari Kapombe. Elie Mpanzu kurusha Shomari Kapombe. Elie Mpanzu amedeshi, imekubaliwa. Elie anapita tena, Mpanzu, Elie Mpanzu anakuja tena, Mpanzu anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda.
Elie Mpanzu
Miguu yote miwili inafanya kazi. Elie Mpanzu,
ana utulivu mkubwa sana, anadashi huku anaenda kule.
Mavambo naye imepigwa tamoja.
Elie Mpanzu aliwakusanya wa kutosha, mwite alidashi akashuti hii kwenye kiwango bora zaidi.
Elie Mpanzu mambo yake hayo.
Bila shaka hakuna mwana Simba ambaye kwa sasa ana hata chembe ya mashaka. Amesha prove yeye ni mchezaji wa aina gani.
Shabak pass kwa Fabrice. Elie Mpanzu anahamisha upande, yupo na Shomari Kapombe. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Pira hii Ramadhan Chalamanda.
Mpanzu vitu vinakubali leo.
Mpanzu na wachezaji wawili wa Kagera Sugar wekwa chini, ni foul. Elie Mpanzu alikuwa anaondoka, kama huwezi kwenda kirahisi namna anawekwa chini, na ni mpira wa adhabu kuelekezwa Kagera Sugar, akiwa anakwenda kwa nidhamu kweli kwa mwamuzi Tatu Malogo Ramadhan Chalamanda,
Elie Mpanzu kwenye kiwango bora, aliona kabisa, lakini akaingia uvunguni kabisa. Beki wa Kagera Sugar kuondosha ule mpira. Mpanzu kwenye kiwango bora, hatuna mashaka na hawana mashaka wapenda mpira na wapenda burudani. Moja kati ya wachezaji ambao ni watamu pia kuwatazama Mpanzu.
lakini amefika Shomari Kapombe. Elie Mpanzu anawekwa chini, ni foul. Kadi ya njano akiwa anaonyeshwa Hija Shamtelida.
Anapata kadi mchezaji Lija Shamte, jezi namba 52.
Kati anaondoka Hija alikwenda kuweka miguu katika safari ya Elie Mpanzu wa kapteni msimu uliopita Wydad Casablanca. Eli akiwa anazungumza na mpira ule, Ramadhan Chalamanda hauelewi kwamba kwa nini sisi. Jaribio la Elie Mpanzu alikwenda kucheza mlinda mlango Ramadhan Mohamed Chalamanda. Tazama left foot yake Elie Mpanzu akakataa Ramadhan Chalamanda.